Yes, nafikiri tuiangalie mechi ambayo ilikuwa imepigwa baina ya Yanga Africans pamoja na Dodoma Jiji, mchezo uliofanyika pale Jamhuri Dodoma. So tuangalie mechi. Mechi imeonekana ikiwa inachezwa, Yanga wana pressing, wanafanya kila kitu kutafuta matokeo. Wanasema wenyewe wanaita mpira wa pira la gusa achia twende kwao, ndio inaonekana pira la Kijerumani. Press ya nguvu wanaifanya, wanakuataki, wanakimbia, yani timu ambayo inaonekana kabisa kuna kitu inafanyaje imejitengenezea na bado hawajafikia kilele cha kocha ambacho kitu ambacho anakihitaji. Lakini ukiangalia kuna magoli mawili ambayo yanaonekana ni saga. Goli ambalo lilikuwa kwa njia ya mkwaju wa penati, vile vile goli la Prince Dube inaonekana kama alikuwa kwenye offside position. Lakini chukulia tu kwa engo, wewe ungekuwa mwamuzi kwa haraka haraka, ukiangalia bila picha ya marudio, goli ambalo amekuja kufunga Aziz Ki kwa mkwaju wa penalty, kwa movement ya kawaida unaweza kufikiri golikipa alimgusa Dube, lakini no, hakumgusa Dube. Dube alipoteza ile stamina yake, balance, wakati yuko na mpira, wakati ameingia kwenye boksi. So kilichotokea, Dube amenufaika na makosa ya golikipa kama alikuwa ametaka kumgasi hivi, lakini Dube akatoka kwenye balance yake akadondoka. The end of day golikipa na refari anafunika penati, so hapo ananufaika Yanga. Lakini twende overall tuzungumzie kiwango cha Yanga. Yanga hii imebadilika, sio Yanga ile ambayo alikuwa ameanza nayo Gamondi msimu huu tuliokuwa nao, na vile vile Yanga hii inaonekana chini ya Ramovic imebadilika sana kutoka zile mechi za mwanzo mwanzo ambazo amekuwa ameingia nazo Ramovic, imebadilika, inakimbia, yani uwe na uwezo wa kushindana nao kwenye spidi, kwenye kasi, tunasema kwenye ile kasi, wanakimbia eneo kubwa la kiwanja, unatakiwa utunze energy yako kushindana nao wao ama kupishana nao. Ndio maana sasa tunaanza kushuhudia mabadiliko ya timu ikiwa inakimbia. Ukimwangalia mchezaji kama Pacome, mtu kama Aziz Ki, Prince Dube, ukija ukimwangalia Clement Mzize, so hawa wote wanafanya run up ya kukimbia. Chini yake kuna Mudathiri haya basi, kuna Khalid Aucho. Unaweza kushangaa hizi run up zinazofanyika, pressing zinazofanyika kwa press wapinzani wao wanapokuwa na mpira, unajiuliza hii spidi ya muda mfupi sana, mabadiliko haya ya Yanga yanatokana na nini? Credit kubwa iende kwa kocha wa viungo, kwa muda mfupi sana ameingia kutoka baada ya kuondoshwa kocha wa viungo, ameingia kocha huyu wa viungo, hana hata mechi sita la tano, hana hata mechi tano sita hivi, lakini timu inaonekana imebadilika, inacheza kwa kasi, kwa spidi. So yeye anaonekana amekuja kuibadilisha timu, timu inaonekana ina stamina. So hiki ndio walichokuwa wanakihitaji wanayanga walio wengi sana, kuona timu yao inacheza wanaenjoy, wanafurahi.
Kila mmoja ana imani kama nilivyokuambia, ubingwa uko mikononi kwetu kwa sasa.
Sasa hivi kumekuwa na nyimbo, watu wanaimba gusa achia twende kwao.
Timu inaonekana imerudi, wachezaji wana morali, sisi tuna morali kama unavyoona.
So inaonekana kweli juhudi spidi ambayo ukichukulia golini, mfano Yanga kama sasa hivi tunazungumzia inawakosa baadhi ya wachezaji walio wengi, mfano wanamkosa golikipa Djigui Diarra anakosekana, vile vile Kennedy Musonda anakosekana, Clatous Chota Chama anakosekana, vile vile anakosekana Max Mpia Nzengeli.
Wakati tulikwenda tumerudi salama, tunajiandaa katika mchezo wetu tarehe 29.
Huyu alikuwa muhimili wa timu, yani kila ulipo mpira yeye Max utamkuta yupo. So lakini sasa hivi huoni pengo la Max, huoni kukosekana kwa Chama, huoni kukosekana kwa nani, hawaimbwi. Lakini hawa wachezaji wote chukulia sasa, wangekuwa wako fiti, hawana majeruhi, so unafikiri Yanga ungekuwa inakimbia kwa design gani sasa hivi? Waliokopo nje sasa hivi wanajifunza. Leo hii kikosini amerudi Kibwana Shomari, unamwona Nickson Kibabage ambaye alikuwa analalamikiwa, sasa hivi ameanza kubadilika. So kila ukimwangalia mchezaji wa Yanga anafanya kitu kwa matarajio ya kuona kwamba sasa hivi naipambania timu yangu, nikipata chance ya namba nicheze, nikimbie, nishindane na wenzangu wanavyokimbia, ni press, nifanye kila kitu kwa maslahi mapana ya namba yangu na timu yangu. So nini kinachoenda kutokea? Tusubiri baada ya mechi mbili tatu za hapa, wanakuja kucheza na Fountain Gate. Wakitoka kucheza na Fountain Gate watakutana na TP Mazembe. Hiki ni kipimo tosha.